Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu ubuheri wa afya ukiendelea kutufuatilia kupitia runinga yako. Lakini matangazo haya pia unaweza kuyapata kupitia akaunti yetu ya YouTube Mahaasin TV Official. Nikukaribishe katika kapu la habari hii leo. Katika habari za kitaifa utakuwa nami Abdul Hamid Shaaban, lakini pia hapo baadaye habari za kimataifa zitaletwa kwako naye Sadi Suleiman, na awali ya yote tupate muhtasari wa yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kamishna mkuu wa ZRA aapishwa, ahidi kuongeza hamasa ulipaji wa kodi. Wahitimu chuo cha Imam Shafi wahimizwa kujiweka kando na malumbano yasiyo na tija. Na katika habari za kimataifa, DRC yapiga marufuku ndege za Rwanda kutumia anga lake. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, tulianze kapu la habari hii leo na tukianzia huko visiwani Zanzibar, ambapo waziri wa fedha na mipango wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Saada Mkuya Salum, amesema mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi katika ukusanyaji wa mapato iwapo kutakuwepo na usimamizi mzuri, ikiwemo kuziba mianya ya upotevu wa mapato. Taarifa kamili anasimulia Hilal Seif Riami.
Waziri wa Fedha na Mipango Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Saada Mkuya Salum, amesema hayo wakati akizungumzia matarajio ya serikali baada ya kuapishwa kwa kamishna mkuu mpya wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA Saidi Kiondo Athumani aliyeteuliwa hivi karibuni.
Kuona kwamba Zanzibar sasa inafikia potential yake ya ukusanyaji wa mapato. Tunaweza sana. Wastani wa sasa hivi tunapokusanya ni bilioni 70, tulitoka bilioni 30, lakini sasa tunakwenda bilioni 70 kwa mwezi, lakini tunajua bado kuna nafasi ya Zanzibar kufanya vizuri zaidi ikiwa tutasimamia mifumo, ikiwa tutasimamia uadilifu katika ZRA, lakini vile vile ikiwa hata sisi wenyewe in terms of sera, maana sera zetu zitakwenda vizuri, basi tunaamini kwamba ZRA itaondoka hata hapa ilipo na itakwenda juu zaidi.
Mimi Saidi Kiondo Athumani naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kabla ya uteuzi huo, Kamishna Kiondo alikuwa mkufunzi mkuu wa chuo cha kodi cha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Akizungumza baada ya kuapishwa, ameahidi kuweka mkazo zaidi katika kuhamasisha walipa kodi kufahamu umuhimu wa kodi wanazolipa katika kuimarisha huduma za kijamii na maendeleo ya nchi.
Sisi tutahakikisha tu kwamba tunakaa na walipa kodi zaidi, tunawahimiza, tunawafunza, tunawashawishi ili waweze kulipa kodi kwa uhiari. Katika zama hizi hapa sio zile zama za kufanyana vurugu, kukimbizana huku na kule, kutiana aibu na kadhalika. Ni kushawishiana, kila mtu aone umuhimu wa kulipa kodi, kwa sababu kodi hiyo itarudi tena kwetu kwa ajili ya kuimarisha huduma za kijamii.
Hafla hiyo ya uapisho imefanyika Ikulu Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleimani Abdullah, watendaji wakuu wa taasisi za umma na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama.
Asante sana Hilali Sefu Riyami kwa undani wa taarifa hiyo kutoka huko visiwani Zanzibar. Na moja kwa moja turejee hapa Tanzania bara na tuelekee huko mkoani Tanga ambapo wahitimu wa masomo ya dini ya Kiislamu kwa ngazi ya Thalis Thanawi na Mutawasitwa katika chuo cha Imam Shafi jijini Tanga wametahadharishwa kujiweka kando dhidi ya malumbano yasiyokuwa na tija katika maendeleo ya Waislamu na Uislamu. Saadi Suleiman anatuarifu zaidi.
Tahadhari hiyo imetolewa na Sheikh Ibrahimu Twaha katika mahafali ya 25 ya chuo hicho kilicho chini ya taasisi ya Ansari Muslim. Sheikh Ibrahimu Twaha, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, amewataka wahitimu hao kwa makini katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na malumbano mengi miongoni mwa Waislamu.
Hebu ibariki kazi yako, kwa sababu unaweza ukenda sehemu kulingania muda wote wewe unatumia, unataka waangalie kuna mashekhe wa BAKWATA, kuna mashekhe nini, ngoja leo nimkomeshe huyu shekhe. La, usifanye hivyo. Wasia wangu muhimu, jitahidini sana kurakizi mlichokichukua na kuhakikisha mnaenda kukifanyia kazi ala basira, na wakati huo muwe mnawalingania watu kwa kuwaonea huruma. Salafu salih ridwanullah alaihim, wao walikuwa wanapata huruma kuona huyu kwa nini hajawa katika mstari. Hawakuwa wanamchukia wala wanambeza.
Kwa upande wake, mlezi wa chuo Sheikh Salim Bariyan akitaja mafanikio yaliyofikiwa na chuo hicho, amewahimiza wahitimu kuchangamkia fursa mbalimbali zinazojitokeza.
Lugha tatu mashuhuri za kigeni, mbali hii ya Kiingereza ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, nazo zimetiwa katika mtaala wa shule. Sasa sisi tutafaidika vipi? Sisi vijana tuliomaliza mfano thanawi, kwa kupitia masomo haya ya QT tuna uwezo wa kuingia katika vyuo vikuu tukasoma, mfano chuo cha Dodoma au Morogoro ambavyo vimeshaanza, kuna somo la Kiarabu. Na kama utaingia upande wa education, hatimaye utakuja kuwa mwalimu wa lugha ya Kiarabu labda na Kiswahili au na jiografia mfano. Kwa hiyo sasa una nafasi kubwa wewe ya ajira.
Naye mkuu wa chuo cha Imam Shafi Sheikh Ali Nasoro amehimiza jamii ya Kiislamu kukitazama chuo hicho ili kuendelea kuwa na manufaa mapana kwa jamii.
Kwamba tuna changamoto nyingi, lakini tuna kazi kubwa sana ya kukilea chuo hiki na kuvilea vyuo vyote, mfano chuo chetu hiki, kwa sababu kinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika malezi na kupunguza mabalaa katika jamii. Wakati fulani nilitembelea baadhi ya vijana ambao wapo katika maeneo mbalimbali Kidao. Hapa niliwaona hawana kitu, lakini walioyafanya huko ni mambo ya ajabu mazito ambayo sisi hatuwezi kuyafanya. Wana vipaji vya ajabu.
Wananchi na wafanyabiashara katika soko kuu la Musoma mkoani Mara wameeleza kuridhishwa na ujenzi wa vyoo takriban 30 katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu na huduma za kijamii, wakitaja ujenzi huo unakwenda kutibu changamoto mbalimbali ikiwemo kuepuka magonjwa ya mlipuko. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza na Mahaasin TV, baadhi ya wafanyabiashara wa soko kuu la Musoma wamesema ujenzi wa vyoo hivyo umekuja wakati muafaka ukizingatiwa changamoto zilizokuwepo kutoka kwa miundombinu mibovu ya vyoo vya zamani.
Ni wakati mwafaka kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunajisaidia katika vyoo vya kizamani sana ambavyo katika halmashauri zingine zilikuwa zishafikia kiwango kizuri sana cha vyoo, lakini sasa hivi ndio sisi manispaa tumepata vyoo hivi vizuri. Ni vyoo ambavyo viko up to date. Na ukiingia mle ndani utaona kuna chumba cha wahitaji maalum. Kwa hiyo ni wakati mwafaka na nashukuru kwamba uongozi umeona hilo, umetekeleza.
Manufaa ya wafanyabiashara pamoja na wasafiri na stendi ambayo iko hapa mjini sasa hivi wana unafuu kwa sababu choo hiki ni kizuri na ni kisafi. Kwa siku wanafanya usafi mara tatu, asubuhi, mchana saa 6, saa 7 mpaka na saa 10, nikisimamia mimi mkuu wa soko la Musoma mjini.
Ujenzi wa vyoo hivyo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa mfumo wa maji taka unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Musoma MUWASA kwa gharama ya shilingi bilioni 30 ukihudumia kata zote za katikati ya mji wa Musoma kwa awamu ya kwanza.
Lakini hatua ya pili itaendelea, tutaendelea kupanuka taratibu taratibu.
Kwenda maeneo mengine. Faida kubwa mradi ni kwamba ni kusafisha mazingira, kupunguza milipuko ya magonjwa. Male maji machafu ambayo yangetiririka kwenye ziwa bila kusafishwa sasa yatasafishwa, yataingia ziwani yamesafishwa. Kwa watu wanaenda kuogelea kule au vitu vingine, kutakuwa sehemu itakuwa ni salama. Nafikiri hata ukija kuangalia baada ya mradi safi kukamilika, zile data za magonjwa yanayotokana na uchafu wa maji, zile waterborne diseases zimepungua sana. Kwa sasa na huu ukikamilika, upande wa uchafu wa mazingira na wenyewe utaboreka sana sana.
Kwa mradi wetu tulikofikia sasa hivi tuko kwenye asilimia karibia 80. Kwa usahihi kabisa ni asilimia 79.023. Mradi huu utakapokuwa umekamilika kwa awamu tunayokwenda nayo, tutaweza kuunganishia wateja wa majaribio angalau 550.
Baada ya kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amesema wakati ambao upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ukifikia asilimia 98, mfumo huo unakwenda kushughulikia changamoto ya uzalishaji mkubwa wa maji taka.
Kupitia mradi huu tutahakikisha mji wetu wa Musoma utaendelea kuwa safi. La pili, mazingira yataendelea kuimarika, yataendelea kuwa bora na yataendelea kuwa safi. Lakini kupitia mradi huu tumeona takribani vyoo 370 kwenye shule zetu za msingi vimejengwa. Lakini kupitia mradi huu tumeona kwenye maeneo ya mikusanyiko, hasa kwenye masoko, vipo vituo ambavyo vimejengwa, na vituo hivyo na vyoo hivyo vitaenda kuhakikisha kwamba masoko yetu yanaendelea kuwa safi na kuwa bora siku zote.
Kufuatia utekelezaji na usimamizi sahihi wa mradi wa huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini unaoendeshwa na Benki ya Dunia kwa mashirikiano na serikali, umewezesha halmashauri ya wilaya Igunga mkoani Tabora kupata shilingi milioni 727 zinazokwenda kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta ya afya. Rajab Shaaban Matuga anasimulia undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza katika kikao kazi kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya wilaya ya Igunga, afisa afya wa wilaya hiyo Muhoja Lubeja amesema fedha hizo zimependekezwa kujenga miundombinu ya vyoo, kichomea taka na mnara wenye tenki la kuhifadhia maji katika zahanati za Mwamapuli, Matinje na Mwajinjama kwa awamu ya kwanza.
Na ndiyo maana pia tumependekeza fedha angalau zikasaidie kwenye miundombinu ile pamoja na ukamilishaji wa yale majengo ambayo ni ya Reba Matente Complex, kwa sababu ni eneo mojawapo la uboreshaji wa huduma za usafi wa mazingira. Vingine ndio ujenzi au ukarabati wa vyoo nimeshaizungumza, lakini ukarabati wa vyumba vya kujifungulia, ujenzi wa vichomea taka, ununuzi wa vifaa vya usafi nimeshataja, ujenzi wa jengo la kufulia. Hivi ndio vipaumbele vya mradi.
Katika awamu ya pili, mradi huo unataraji kutekelezwa katika zahanati ya Nguriti, Utuja, Mgazi, Itumba na Ziba, ambapo afisa uchunguzi mwandamizi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wa wilaya hiyo Musa Lamek amewataka madiwani na watendaji wa kata kutoa taarifa wanapoona mambo hayaendi sawa.
Hii miradi kinachotakiwa ni usimamizi wa karibu. Wewe mwenyekiti, amini wewe mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kata, diwani wako, nyinyi ndio wasimamizi, wafuatiliaji wakubwa. Pale ambapo unaona kuna kitu kinafanyika pasipo hakieleweki au kuna matatizo fulani, watendaji wa halmashauri wapo, lakini ofisi ya TAKUKURU tupo. Sisi jamani, tunatoa hata ushauri wa kisheria, sio tu kukamata kwamba bwana fanya hivi na hivi, fanya moja mbili tatu. Usisubiri tatizo limekuwa kubwa linakuja TAKUKURU, tunakuja tunakukamata, kitu ambacho sio sawa.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Lucas Bukota akipongeza hatua ya halmashauri kushika nambari 1 kwa utekelezaji mzuri wa mradi huo, ametilia mkazo swala la madiwani na watendaji wa kata kuongeza usimamizi wa karibu katika utekelezaji wa miradi kwenye maeneo yao.
Wilaya ziko ngapi hapa? Halmashauri ziko ngapi? Lakini imeonekana Igunga. Kwa nini hiyo Igunga? Ndio hivyo. Hongera sana mama. Mmekuwa mkitajwa sana waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata. Nyinyi kwenye kata ndio viongozi wakuu. Miradi ndio inafanyika kule kule. Mheshimiwa diwani, ni jukumu lako kabisa kuhakikisha kwamba fedha za serikali unaisimamia mwanzo mpaka mwisho. Hutakiwi mradi ukamaliza wiki hujafika kwenye mradi ule. Nilikuwa mkilalamika sana, jamani, zahanati yangu Mwashiku, nimeshafika pale leo, umepewa fedha, kasimamie hiyo, ndio lifti yako ya kurudisha huku.
Kwa hiyo kwa wale ambao tumepokea kwa awamu ya kwanza, sisi ndio tumebeba dhamana ya aidha kuwahi au kuchelewa kwa awamu ya pili. Kwa hiyo twende tukasimame vizuri, sheria, taratibu, kanuni na miongozo, twende tukaifuatilie kwa kadiri ambavyo imeelekezwa.
Na huko kisiwani Pemba, wananchi wa shehia ya Mgelema wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wameiomba serikali kutatua changamoto zinazowakabili katika kijiji hicho, ikiwemo maji, upungufu wa vyumba vya madarasa na uhaba wa walimu.
Wametoa malalamiko hayo mbele ya mkuu wa mkoa Kusini Pemba Rashidi Hadid Rashidi aliyefika kijijini hapo kusikiliza na kutafutia ufumbuzi wa kero na changamoto za wananchi. Wananchi hao wametaja moja ya kero ni uhaba wa maji safi na salama kufuatia uharibifu wa miundombinu ya maji unaotokana na ujenzi wa barabara.
Tuna kadhia kubwa ya maji. Ndani ya utaratibu huu wa utengenezaji wa barabara kuna mipira yaanza kuathirika. Kwa hiyo nimuombe ndugu yangu afisa mdhamini, kwa sababu awamu iliyopita mawasiliano walikata miundombinu yote hapa kijijini. Kwa bahati mbaya sana hapakutengenezwa tena. Ndani ya utaratibu huu wa barabara sasa hivi miundombinu ya maji yamalizika kuharibika.
Kuna watu ambao wanatoka shehia nyingine wanakuja kufanya kazi hapa. Watoto wetu hili linawavunja moyo, na sisi wazee wao pia ambao tunawahimiza katika masuala mazima ya elimu, yanatuvunja moyo haya. Na wakati mwingine ukitizama ni kwamba yule anayefanya kazi fulani, basi yule wetu aliyoachwa bora ana kigezo na sifa nzuri kuliko yule anayefanya kazi. Sasa hufikia pahali wakajiuliza, sisi tusome kwa kitu gani, tutafute nini? Na hata sisi tukisoma wanaochukuliwa ni watu wa nje huko.
Akitolea ufafanuzi mikakati ya serikali katika kukabiliana na changamoto hizo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Rashidi Hadid Rashid amewaomba wananchi kuwa na subra wakati ambao serikali inaendelea na utatuzi wa changamoto moja baada ya nyingine.
Kwa maana hiyo, naombeni sana tuendelee kuwastamilivu, na nitalifuatilia. Sio muendelee kuwastamilivu nikae kimya, nitalifuatilia kuona changamoto hii inaondoka, kwa sababu haiwezekani darasa moja lisomwe za watu zaidi ya 45, haiwezekani kabisa. Na sasa hivi hakuna kwamba sasa hivi asubuhi na jioni, sera hiyo hatuna mikondo miwili sasa hivi, ni mkondo huu mmoja tunaohitaji. Ili kuondosha changamoto zote lazima tuongeze madarasa.
Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo, lakini sasa hivi zina lami, tumeshajenga mitaro ya maji ya kupitishia maji ya mvua, tumeshaweka marking barabarani tayari, barabara imekamilika, tunapita kwenye utaratibu. Kipande hichi cha Mgelema kwenda Wambaa tumeshaipa kampuni ya Okra Z kutoka Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha ujenzi huu. Nafikiri tunawaona sasa hivi tayari wameshafika site.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mkoani Dr. Hamad Omar Bakari amewahimiza wananchi kuongeza umakini katika malezi ili kufikia malengo na makusudio juu ya uanzishwaji wa miradi inayotekelezwa na serikali.
Kila mmoja ajitathmini mwenyewe, ni kwa kiwango gani nasimamia maadili ya vijana wangu kwa maana ya familia yake. Maana malezi yanaanza hapo, alafu tutashirikiana kwa pamoja. Lakini kama hatutofanya hivyo, tutapoteza vijana wetu, nguvu yetu, kazi kubwa tutaipoteza. Kwa maana kwamba watafungwa jela, ukihusika na swala la udhalilishaji miaka 30 jela ya kusubiri, masuala madawa kulevya, siku nyingine utafungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo mimi naombeni hili jamani, kwamba tujitahidi sana, tukae kitako kama tunavyokaa hivi. Jamani, sehemu fulani kidogo imekwenda kombo, turekebishe ili haya yote tunayozungumza tuweze kufikia kwenye hayo malengo, au sio jamani?
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa taarifa hiyo kutoka huko kisiwani Pemba, tunapata fursa ya kupata mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, ikiwa tumerejea tena moja kwa moja tunajiunga na mwenzetu Saad Suleiman ambaye yeye anatuletea habari za kimataifa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Kutokana na mzozo unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Kinshasa imepiga marufuku ndege zote zilizosajiliwa nchini Rwanda kutumia anga yake. Serikali ya Kongo imechukua uamuzi huo siku ya Jumanne na kueleza kuwa ndege zote za kiraia na za serikali zilizosajiliwa Rwanda au kwingineko, lakini yenye makao yake nchini Rwanda, sasa zimepigwa marufuku kuruka juu ya anga ya DRC, hii ikiwa ni kutokana na vita vya kichokozi vilivyosababisha vifo vya watu 3,000 huko Goma. Wachambuzi wanasema hatua hii itakuwa pigo kwa Rwanda kutokana na ukubwa wa anga ya Kongo, lakini wakahoji ni namna gani serikali ya Kinshasa itaweza kutekeleza hatua hiyo, hasa ikizingatiwa kwa mwishoni mwa mwaka 2024 taarifa za Umoja wa Mataifa zilieleza kuwa Rwanda ilivuruga mawasiliano ya anga huko mashariki mwa Kongo na hivyo kuhatarisha maisha ya abiria waliopanda ndege za kibiashara eneo hilo. Hayo yakiarifiwa, mapigano yanaendelea kati ya jeshi la Kongo na waasi M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Kwa sasa makabiliano yameripotiwa huko Ihusi wilayani Kalehe katika jimbo la Kivu Kusini, ambako nia ya waasi hao ni kuutwaa mji wa Bukavu baada ya kuchukua udhibiti wa mji wa Goma. Umoja wa Mataifa umesema watu 110,000 wamelazimika kuhamishwa huko mashariki mwa Kongo baada ya M23 kuamua kuzifunga kwa nguvu kambi za wakimbizi. Kwingineko, wizara ya afya nchini Angola imesema mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu nchini humo umewaua takriban watu 108 tangu ulipozuka mwaka huu, huku vifo vikiongezeka katika siku chache zilizopita. Taifa hilo la Afrika lenye utajiri mkubwa wa rasilimali limekuwa likikabiliwa na viwango vya juu vya umasikini na hali duni ya usafi wa mazingira licha ya utajiri wake wa mafuta. Mji mkuu wa Luanda ni miongoni mwa miji iliyoathirika ambapo watu 48 wamekufa na wengine 43 katika jimbo jirani la Bengo. Kipindupindu ni maambukizi makali ya utumbo ambayo huenea kupitia chakula na maji yaliyochafuliwa na bakteria, mara nyingi hutoka kwenye kinyesi. Shirika la Afya Duniani lilisema mwaka jana kwa vifo vitokanavyo na kipindupindu duniani kwa mwaka 2023 viliongezeka kwa asilimia 71 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Waziri Mkuu wa Israel ameionya Hamas kuwa itamaliza usitishaji vita huko Gaza na kuanzisha upya mapigano makali ikiwa kundi hilo la Palestina litawarudisha mateka wao ifikapo Jumamosi mchana. Benjamin Netanyahu amesema ameviamuru vikosi vya Israel kukusanyika ndani na karibu na Gaza kujibu tangazo la Hamas kwamba inaahirisha kuachilia mateka zaidi hadi wakati mwingine. Netanyahu hakutaja iwapo alikuwa anataka kuachiliwa kwa mateka wote 76 waliosalia au watatu wanaopaswa kuachiliwa Jumamosi hii. Hamas ilijibu kwa kusema imesalia na nia ya dhati kwa makubaliano kusitisha mapigano na kwamba Israel inawajibika kwa matatizo au ucheleweshaji wowote. Kundi hilo limeishutumu Israel kwa kukiuka mkataba wa wiki tatu wa kusitisha mapigano, ikiwa ni pamoja na kuzuia misaada muhimu ya kibinadamu na mauaji wa Palestina yanatekelezwa na jeshi la Israel. Saad Suleiman, Mahaasin TV.
Asante sana Saadi Suleiman kwa taarifa hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kapu la habari linaelekea ukingoni hii leo, na kabla ya kuhitimisha, tujikumbushe kwa uchache tulokuwa nayo siku ya leo. Kamishna mkuu wa ZRA aapishwa, aahidi kuongeza hamasa ulipaji wa kodi. Wahitimu chuo cha Imam Shafi wahimizwa kujiweka kando na malumbano yasiyo na tija. Na katika habari za kimataifa, DRC yapiga marufuku ndege za Rwanda Kutumia anga lake. Na kufikia hapa, mtazamaji wa Mahaasin TV, tunafika tamati ya kapu la habari hii leo. Ulikuwa nami Abdul Hamid Shaban katika habari za kitaifa, na habari za kimataifa zimesoma kwako naye Saadi Suleiman. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kapu la habari kukufikia hii leo, nikushukuru sana na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Mahaasin TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa sasa tunajiunga na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Utakuwa nami mchambuzi wako Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Kwa upande wa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa upande wa mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa viashiria hafifu vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na kwa usiku wa leo, ndugu mtazamaji, maeneo ya mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati katika maeneo ya ukanda wa nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na hapo kesho, mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo yanayopatikana kusini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, maeneo haya yote yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na maeneo yote yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Vipindi vya jua vinatarajiwa kushamiri katika mkoa wa Dar es Salaam katika siku 4 zijazo, wakati kwa upande wa mkoa wa Dodoma tunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua halikadhalika na vipindi vya mvua. Kwa upande wa mkoa wa Mwanza, vipindi vya jua pamoja na mvua na ngurumo zinatarajiwa katika maeneo hayo. Mkoa wa Kilimanjaro, vipindi vya jua vinatarajiwa kuonekana. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya, mvua na ngurumo inatarajiwa kuendelea kushamiri katika siku 4 zijazo, wakati kwa upande wa mkoa wa Morogoro tunaona kuwa vipindi vya ukavu vinatarajiwa kuendelea. Mkoa wa Arusha napo vipindi vya jua na ukavu vinatarajiwa kuonekana. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Qur'ani tukufu ndo mpango mzima. Ukitaka dunia shikamana na Qur'ani, na ukitaka akhera shikamana na Qur'ani. Ndiyo. Naam.
Samahani shekhe. Mimi nimeagizwa na babangu nitafute ikunyanyue au ikubwage.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikazurura we, nikazunguka we, nikazunguka vya kuzunguka mpaka nimetosha. Nikafika sehemu, nikafika katika meza ya wacheza bao, wanacheza draft. Nikasikia wanasema ikunyanyue ikubwage, kunyanyue kubwage. Mimi nikauliza, wakaniambia kunyanyue kubwage kura. Nikampelekea baba yangu, kilichonitokea.
She, baba yake huyo hapa ndo baba yangu mimi hapa.
Naam.
Kwa hiyo katutuma wote, hiyo ikunyanyue au ikubwage.
Iko sawa.
Sasa mimi hapa katika mizululo yangu na kutaka kutoa sare na blow, nikapita sehemu kwenye chimba fukua, nikagaiwa tunguli, ndo nikaambiwa ndo ikunyanyue au ikubwage hii hapa.
Aha. Ikunyanyue ikubwage sio bodaboda. Ikunyanyue ikubwage sio bajaji. Ikunyanyue ikubwage sio tunguri. Ikunyanyue ikubwage sio kura. Ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika ya Allah atawanyanyua watu kupitia kitabu hiki, wayadau bihi akharin, na atawabwaga watu kupitia kitabu hiki. Hivyo basi tukutane katika uwanja wa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 insha Allah, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue, kwani Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage.